Wakati tunalaani viongozi wetu, sisi wenyewe pia ni viongozi kwenye familia zetu. Hebu tuanze kuangalia. Wakati yule tunasema shehe fulani laanatullah, hebu tuanze na wewe uliotamka laanatullah, familia yako ipoje? Tuanze pale, tusiwe mahodari wa kulaani viongozi, kumbe sisi mabinti zetu ndio wavaaji wa vimini, kumbe sisi wake zetu ndio mahodari wa kuacha kuswali, alafu laanatullah mtu mwingine. Kumbe sisi wake zetu ndio mabingwa wa kuchonga nyusi hizi ambazo zimeelezwa muda mrefu na Mtume Muhammad kwamba mchonga nyusi ana laana. Tunakaa na laana nyumbani, wewe unahangaika na kiongozi, wewe mwenyewe ndani mwako kuna laana. Asilimia 80 tuliokaa hapa wake zetu wachonga nyusi, laana ipo nyumbani. Asilimia 60 plus tulioko hapa, siku ya Idi watoto zetu wataweka rasta. Laana sio laana? Tutaona nyumba za Waislamu, rasta zinatoka kwenye nyumba za Waislamu, kuna laana. Tunahangaika na viongozi jamani, hatujaanza sisi wenyewe. Hebu tuanze kujikagua majumbani kwetu. Wazazi, walezi, tuna mahusiano mazuri na watoto zetu na wale tunaowalea? Tuanze huko. Tukipata familia bora plus familia bora plus familia bora, tutapata mtaa bora, hatimaye tutapata jamii bora. Sote tuna mapungufu, aso hili ana lile.